Ukiwaangalia Man United, ukiwaangalia Man City, ukiwaangalia Liverpool, unaweza kuona yule anayefanya vizuri ubora wake uko wapi, yule ambaye hafanyi vizuri ubora wake uko wapi. Ukiangalia kwa mfano Liverpool na Man City wamekuwa na kocha huyo huyo kwa zaidi ya misimu 5. So ujumbe ulioko hapa ni kwamba wewe mchezaji usipocheza vizuri, wewe ndio utakayeondoka, sio kocha. Sawa?
Ndio.
That's why kwenye hizi timu kuna stability. Sawa? Ambacho Arsenal wamejaribu kukireplicate ni hicho hicho kwamba bana, tunahitaji kuwa na kocha mmoja ambaye atajenga kitu hapa.
Yeah.
Sawa? Ndio maana Arteta akawa backed.
Kocha mkubwa kuliko wachezaji.
Yes, ndio maana Arteta akasapotiwa kumuondoa Aubameyang, kasapotiwa kuondoa Nicolas Pepe, kasapotiwa kuondoa watu chungu, chungu nzima pale.
Lacazette.
Ametengeneza kikosi cha watu ambao watamsikiliza, watampigania. Ndio hiki unachokiona Arsenal sasa hivi.
Ndio.
Sasa njoo hatuwazungumzie Man United, lakini Man United hawatofautiani sana Chelsea. Sawa. Wewe unadhani unaweza ukaona Man City wagombea penalty kama tulivyoona Chelsea kwenye mechi za hivi karibuni?
Mechi ya Everton.
Haiwezi kutokea.
Huwezi kuona, huwezi kukuta Liverpool watu wanagombania.
Haiwezi kutokea.
Yaani ile tu yenyewe ni ishara ya nini ambacho kinaendelea kwenye timu.
Inaendelea kwenye timu.
Lakini mimi nitakurudisha nyuma zaidi msimu uliopita. There was a time tulisoma ripoti kwenye The Daily Mail kwamba Chelsea wana wachezaji wengi mpaka ile locker room haitoshi ya kufanya mazoezi.
Walker haitoshi, yeah.
Kuna wachezaji wengine inabidi, maana unajua locker room kila mtu ana kabati lake, kwamba unafika pale vitu vyako unaweka, unachukua vingine vya mazoezi. Kuna watu wanafanyia mazoezi kwenye corridor. Sawa. Sasa katika hali ya kawaida mtu ambaye anafanya mazoezi, sio mazoezi, yani anabadilishia kwenye corridor. Mtu anabadilisha gia kwenye corridor ili aende mazoezini, hawezi kukupa serious performance. Umeelewa? So yani ukiangalia leo hii kwa mfano kama Chelsea wakikomaa na Pochettino, kwamba bwana wakianza kwa mfano Mudryk ana mkataba wa miaka 8, arudishwe Shakhtar kwa mkopo, Enzo hivi ambavyo amezingua asivumiliwe, aondolewe. Utaona hawa wachezaji wa Chelsea wote hawa, kila mmoja huko alikotoka alikuwa anacheza. Madueke PSV alikotoka alikuwa anacheza.
He was good, he was good, yeah.
Sawa. Enzo Benfica alikotoka alikuwa anacheza vizuri. Caicedo Brighton alikuwa anacheza vizuri, wote tunaona. Sawa. So the fact kwamba hawa watu wamefika hapa, maisha ya Chelsea wanajua kabisa kwamba hapa hizi stories tunaziona kwenye vyombo vya habari kwamba wachezaji wameacha kurespond kwa mbinu za Pochettino ni kwa sababu wanaamini kwamba wao ni wakubwa kumliko yeye. Kwa hiyo yani mtu anaona kabisa kwamba mimi nina mkataba wa miaka 8, Pochettino hapa ana mkataba wa miaka 2, hataondoka ataniacha. Umeelewa? Na Chelsea hiyo stability inakosekana mpaka kwenye top management, kwa sababu kuna story iliibuka kwamba Todd utawala wake utakoma mwaka 2026 27.
2027, 27. Yeah.
So yani ni shida iliyoko ni kwamba hii ni timu ambayo ime lose direction, yani haijui iende wapi, kwa sababu possibly sasa hivi ukienda kuwauliza mabosi wale kina Todd watakwambia kuna mtu anataka wamuongeze. Katika hali ya kawaida hiki kikosi unapozungumzia playing personnel, labda tofauti peke yake ni mtu kama Nicolas Jackson kwamba atoke aje striker ambaye is a complete unit.
Yani kinatosha. Is clinical. Yeah.
Lakini hata kwa huyo huyo Nicolas Jackson kuna wengine hao wanaperform vizuri. Kwa hiyo ni kiasi cha uongozi kutuma tu ujumbe kwamba guys, sisi hatufukuzi kocha. Haijalishi una mkataba wa miaka 9, una mkataba wa miaka 10, kocha hataondoka, utaondoka wewe. Hiyo itabadilisha maisha ya Chelsea.
Jeff.
Wewe ni familia. Respect.